Kwa kupitia serikali ya Canada kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, pia tumeweza kuboreshewa mazingira yetu ya kujifunzia. Kama mnavyoona, hiki ni chumba cha kompyuta, tuna kompyuta nzuri za kisasa, lakini pia tuna projectors, pia tumefungiwa mkondo wa internet. Kwa hapa hiki chumba kinasaidia, kwanza kabisa kinasaidia wanafunzi katika kujifunza na kufundishwa. Pia kinasaidia walimu katika swala zima la kuandaa vitu vya kufundishia, lakini pia na walimu kujifunza kufanya mafunzo kidijitali zaidi. Pamoja na hilo, hili darasa pia linatumika katika kutoa mafunzo ya short course ya mambo ya kompyuta. Kwa hiyo ni wito pia kwa jamii inayozunguka, mtu yoyote yule anakaribishwa kuja kujifunza masomo ya kompyuta katika chuo chetu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kupitia ufadhili wa watu wa Canada, tumeweza kuboreshewa mazingira yetu ya kufundishia na kujifunza. Kwa hiyo sasa hivi hata walimu tumepunguza matumizi ya chaki, tunaweza tukaproject, lakini pia tuna mambo ya distance learning, tunaweza tukashare vitu, lakini pia kupitia hizi kompyuta tunaweza tukaconduct mikutano mbalimbali ya online kama Zoom meeting, lakini pia tumepatiwa mafunzo ya e-learning. Kwa hiyo yote inarahisisha zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Kwa mfano kwa zile program zetu tulizonazo za package ile ya Microsoft, zile program 7 ni 200,000.
200,000 kwa full program.
Kwa full program kwa muda wa miezi 3.
Ah, okay. Miezi mitatu.
Lakini tunakotaka sasa, tunataka tuanze na mambo ya programming nini.
Yes. Yeah.
Kwa ile inategemea na hitaji. Akija mtu tuna mwalimu mzuri tu wa programming, anawafundisha kwa muda wake ule wa binafsi.
Wa programming, sawa sawa.
Lakini kama chuo bado hatujaanza ila mtu akihitaji anakuja anapata.
Aha. Anapata huduma. Ah, sawa sawa.
Ndio.
Na watu wa aina gani wanaotakiwa kuja?
Angalau aliyemaliza form 4 awe na ujuzi angalau wa lugha kidogo. Na wengi tunaowapata ni wale waliomaliza form 4 na form 6 wakati wanasubiri matokeo.
Ah.
Lakini pia tunapata hata watumishi. Kuna watumishi sasa hivi kulingana na mambo ya manunuzi kwenye mfumo, tunaandika zile majukumu yetu PEPMIS, watu wanakuja hapa wanafundishwa.
Ah, sawa.
Lakini pia hata kwenye kati ya wageni waliokuja, mmoja alikuwa ni computer expert.
Ya, kutoka Canada. Yes.
Ametufundisha hata walimu pia tulikuwa hatujui wengine hata kushika mouse nini, tumefundishwa zile program.
Wameshawajengea uwezo nini.
Leo ndo.
Nashukuru ndugu zetu wa Canada, lakini pia na uongozi wa chuo. Hii yote ni ule ushirikiano mzuri ambao serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga mahusiano mazuri na mambo ya kidiplomasia ambao tunaona sasa mashirika, nchi mbalimbali, taasisi za ndani ya nchi na nje ya nchi zinavyoshiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Sisi kama TARIME tunajivunia kuwepo kwa darasa hili, lakini na facilities zote ambazo wameweka hapa, kompyuta pamoja na mfumo wa mtandao ambao inaturahisishia. Kwanza wamewajengea uwezo walimu wetu, ni jambo kubwa ambao hawa hata wakiondoka leo walimu mtaweza kuendelea kutoa program kwa Watanzania na wanatarime ambao wako wanazunguka ile eneo. Lakini tumeona ufundishaji wa kutumia mifumo ambao ndio serikali sasa inasisitiza. Tumeshaingia kwenye teknolojia. Wanasema teknolojia usipofuatana nayo itakuacha nyuma. Kwa hiyo hapa tunaamini hata wale wenye changamoto ndogo ndogo wanaweza kuja kupata huduma wakakuza uwezo wao, na naamini tuna walimu wazuri ambao wanaweza kujengea capacity nzuri watumishi wetu, lakini na wananchi wanaozunguka eneo la chuo chetu. Ni advantage kuwa na chuo kama hiki TARIME tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaweza tukarahisisha mambo mengi hapa. Kwa hiyo walimu niwapongeze kwa mapokezi ya hawa ndugu zetu, lakini pia haya waliotuletea mambo mazuri. Tuendelee kwa unga mkono, tuendelee kuwa nao pamoja kama Mheshimiwa Rais anavyoendelea kutusisitiza. Ni faida kubwa kwetu. Inawezekana watu hawaelewi kama kuna kitu kama hiki. Lakini umeambia hapa kuna mwalimu anaweza kufundisha mambo ya programming ambayo ni ya msingi sana kwenye jamii sasa hivi. Kwa hiyo tunao vijana wengi hawajui wapi wakapata huo ujuzi na huduma za namna hiyo. Kwa naamini wakija hapa tutaendelea kukuza uwezo wa vijana wengi na kina taasisi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja kuona jambo kubwa kama hili limefanyika na kuweza kutusaidia sisi Watanzania na wanatarime. Tuendelee kuvitunza vifaa vizuri, isionekane kesho siku mbili tatu vimeharibika. Na mimi tuvitunze vizuri kwa ajili ya manufaa ya leo, kesho na baadaye, na tuweze kupata watu wengi. Na mimi naamini watu wengi watakuja, na sisi kama serikali kupitia serikali zetu mpaka ngazi za chini tutaifikisha hii program ambayo mnayo, ili tuweze kupata vijana wengi, muweze kutrain vijana wengi ili waweze kuingia kwenye soko la ajira sasa hivi wakiwa na ujuzi ambao uko competent.
As you have said that it's a good condition, a lot of food, chips, mayai.
That's right.
So welcome. Indeed, you have seen what you have done in cooperation with your government. So we thank you as personal, but to your government for the full support of the facilities and the programs of which you have seen, and we are happy of that. And we hope from having us that program with these facilities, we are going to help our people, especially those who are in poor condition, poor life. They'll be helped, and we hope after getting the training and capacity building from the instructors of this college, we hope they are going to manage to boost their life. So we thanks very much, and we welcome you again in the district. And if you have any program again out of this, we can receive, and we thanks for your support. And we have to, for in behalf of the government, you can send the thanks to the government of Canada.
Thank you.